Tulikubaliana hivi kwamba adui yetu ni William Ruto. Tukakubaliana kwa hii by election Kenya nzima kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tusipigane, sababu sisi na watu wa Wiper wakipigana ni sisi tutakuwa vibaya. Ndugu na dada haifai wapigane, si ndio? Ndiposa mliona kule Magarini, kule Pwani, Mombasa, kule Malindi, tulikubaliana Wiper iwachie yule mbunge wa DCP, si mliona kwa TV? Vile vile mkaona kule Mbeere North, tukakubaliana kwamba mtu wa DCP aachie mtu wa DP. Vile vile tukakuja hapa Malava, tukakubaliana hapa Malava, mimi nilikuwa na candidate sisi kama DCP, lakini tukakubaliana kwamba DCP iweke mtu chini tu support mandugu zetu wa DAP Kenya. Tukakubaliana kwa mkutano ambaye Rigathi Gachagua alikuwa, Kalonzo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, mimi, tukakubaliana chini kwamba DAP Kenya hapa Kisa East iende chini iwachie huyu Aduda. Tukaweka sahihi kwa mkono. Yule kiongozi wa DAP Kenya anaitwa Eugene Wamalwa, huyo ni mtu muungwana sana. Yeye alikubali akasema kwamba mtu wa chama yake hapa atawachia nani? Aduda. Na sisi tukasema yule wetu wa Malava, sisi tu support Seth Panyako. Sasa iko maneno inafanyika hapa. Serikali imeenda ikaona kwamba tunaenda kushinda hii viti yote, imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda Chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite. Sasa George Natembeya leo amekuja hapa Kisa East, ametoka kule Trans Nzoia, ati anakuja hapa anataka kutugonganisha sisi watu wa DCP na watu wa DAP. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Na mimi nashangaa Governor George Natembeya, mimi nilidhania wewe ni mtu wa heshima, wewe ulikuwanga askari ukakuwa gavana, lakini nimegundua bado uko na ile akili ya askari, ile ambayo unakula kwa mshtakiwa, tena unakula kwa mfungwa, tena unakula kwa hakimu. Unajua askari anakulanga kila mahali. Sasa sisi tunakubaliana, tunaweka sahihi. Natembeya.